Siaka siaka. Aende siaka siaka. Asante, nataka nilete JB Muturi aweze kusema nanyi.
Hey, hey, hey. Kitale oye! Kitale. Hapa ndio tunaita bread basket ya Kenya. Na hapa ndio Kasongo ananyakua mashamba yote ya IDC. Akitafutiwa na ule broker kubwa zaidi anaitwa Tanai. Sasa Kasongo kwa sababu hakai Kenya, amesahau kwamba Trans Nzoia, hii Trans Nzoia ndio bread basket ya Kenya. Amefika, alikuwa ameenda kutakataka kwa wazungu, amekuja Kenya kubadilisha nguo, amekuwa mtalii. William Ruto has decided to abdicate the throne. Anakuja Kenya kubadilisha nguo, kesho anarudi tena kwa wazungu. Ile siku 14 amekuwa nje, ati akisema anaenda kuombea Kenya pesa, amekuja mkono mtupu. Kesho anaenda kule Ufaransa, mungojee Jumatano akirudi kubadilisha nguo tena atakuwa hana kitu. Sasa ndio tunasema kwa sababu Kitale hii ndio headquarter ya kilimo, ni lazima tutoe kauli moja hapa. Chirchir Arap Ruto, munamtakia nini? Aende asiende? Mtu ambaye analeta sukari kutoka Mauritius na kutoka Brazil inakaa hapa Port Mombasa, ili hadi hapa Kenya kuna wakulima wa miwa. Si tumwambie mwaka ujao aende akatafuta kura kule Mauritius ama aende akatafuta kule Brazil. Ndio sababu tunawauliza watu wa Kitale, muniambie huyu jamaa ni one term si one term? Harambee! Harambee! Sasa haya, mtasalimiwa na rafiki yangu Salasya. Basi Kitale, tutoe uamuzi hapa. Wale wanasema William Ruto ni one term, I want to put the question. Will as many as one opinion say aye? As many as contrary opinion say no? The ayes have it. Asanteni sana Kitale. God bless you.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuko na wabunge wawili wamesimama na wananchi, wamekataa pesa ya Kasongo, na mmoja anaitwa kijana Power Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Makofi kwake jamani. Mwingine anaitwa PK Salasya, mbunge wa Mumias East. Kwa magavana wetu wote, ni gavana Natembeya peke yake amesimama imara na Wakenya. Sasa nataka PK aseme jambo, Caleb Amisi atukaribishe Saboti na tuweze kuendelea. PK, jambo moja.
Kitale! Kitale fire! Mmeona viongozi wetu? Sasa leo tuko na serikali iko hapa. Hii ndio serikali inakuja. Leo mmeona president ambaye anakuja mwaka ujao. Mmeona deputy president ambaye anakuja mwaka ujao. Mimi nimetembea Kenya yote mzima, wakaniambia serikali ambayo iko ni serikali ya kuchokoza Wakenya. Kama Wakenya kuna amani, wanataka kuwachokoza. Wanaletea vitu ambavyo kuumiza roho zao. Sio Ebola, sio nini, they are the failures.
Na leo nataka nishukuru Governor Natembeya. Nataka nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa for uniting together for the sake of our people. Mimi nataka niambie viongozi wetu, nyinyi mkiwa hapa Western iko sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa tuelete kijana Power, mbunge wa Saboti.
Kitale! Kitale power! Kama unasema William Ruto ni one term, sema one term. Tuonyeshe kidole ya Kitale, Ruto aone. Ruto hajaona ni usiku, muonyeshe one term. Watoto wanachoma shule, sema one term. Bei ya mafuta imeenda juu, sema one term. Watu wamekosa kwenda hospitali, sema one term. Mbunge wa Saboti ni nani? Mbunge wa Saboti ni nani? Senata wa Trans Nzoia ni nani? Senata wa Trans Nzoia ni nani? Haya.